Bila shaka umeyaona mabango ya timu ya Yanga ikiwa imeshinda goli 7-2 dhidi ya Simba kwa jumla ya michezo yote miwili katika msimu huu 2023-24 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya watani wao wa jadi. Tunakumbuka Simba katika mechi ya raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo walipoteza kwa goli 5-1 dhidi ya Young Africans. Lakini mechi ya raundi ya pili Young Africans wameendeleza ubabe wakishinda goli 2-1 dhidi ya Simba. Sasa kilichofanyika ni kwamba wamejumlisha matokeo haya na kutengeneza bango moja ambalo linaonyesha msimu wa 2023-24 7-2. Utani umeendelea. Jambo hili limemfanya afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ali, ama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hiyo Ahmed Ali, kushindwa kuzungumza chochote mpaka hivi sasa. Amekuwa kimya sana, hata simu amekuwa hapokei. Tumemtafuta sana kutaka kuzungumza naye mambo mengi, lakini hajapokea simu. Na tukiachana na hili, leo asubuhi kumeibuka taarifa kwamba baada ya matokeo mabaya kuendelea kuibuka katika klabu ya Simba, kocha Abdelhak Benchikha ameangushiwa jumba bovu bwana, na huenda naye akaondolewa pale. Inaonekana ni kocha ambaye ameshindwa kuifikisha Simba katika malengo yake kwenye nchi ya ahadi. Sasa hili limewakasirisha walio wengi kwamba kwa nini Benchikha aonekane yeye ni tatizo, wakati tatizo ni wachezaji waliosajiliwa katika klabu ya Simba. Sasa jambo ambalo limemfanya aliyekuwa mchezaji wa klabu hiyo na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Jamhuri Kihwelo Julio kuibuka na kukemea vikali swala hili la kutaka kuondoshwa kocha Abdelhak Benchikha. Jamhuri Kihwelo Julio anasema kwamba amekasirishwa sana na maamuzi haya ya kutaka kumfukuza kocha Benchikha, na anasema Benchikha ataonewa tu, lakini maamuzi yaliyokuwa mabaya na si sahihi ni kumleta Benchikha. Kumuondoa si tatizo, ila maamuzi yaliyokuwa si sahihi ni kumleta Benchikha. Sasa kama yalikuwa maamuzi ya kumleta Benchikha si sahihi, kwa nini kumuondoa napo si sahihi? Jamhuri Kihwelo Julio, karibu sana tufafanulie hili.
Azizi Msabaha, ujue mimi natakiwa pengine kwanza, kama nitakuwa nimekosea Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini mimi natakiwa niitwe nabii, kwa sababu wakati Mo kwanza akiwa anataka kuchukua timu nilisema Mo ana jitihada nzuri na nia yake njema, lakini watu hawakunielewa. Mwisho wa siku wakawa wamenitukana na kuniona kama mimi msaliti, lakini leo watu wote wanakubali kile ambacho mimi nilisema. Lakini wakati Benchikha anakuja, wewe ushawahi kunioji, nilisema Benchikha ni mwalimu mkubwa sana. Aina ya wachezaji ambao amekutana nao watakuwa hawaendani kwa sababu hajawatayarisha yeye mwenyewe. Wamwacha Juma Mgunda ambaye alikuwa na timu akafanya kazi, wakafanikiwa kucheza group stage. Wamchanganya na Matola ambaye alishushwa kwenye timu B. Hawa vijana wamezoeana, wanajuana, watafanya kazi ili maisha mengine yaendelee. Kwa kipindi hiki mwalimu Benchikha kwa ubora wake na jinsi alivyo na timu anayoikuta hapaswi kuja kwenye timu. Watu wengi hawakuelewa mimi nilikuwa na maana gani, lakini leo kitu ambacho anasema Benchikha ni kwamba Simba wachezaji anawaelekeza lakini hawamuelewi. Inawezekana kweli, lakini wao tu sasa ndo wanaanza kumuona yeye mbaya kutokana na matokeo, kwa sababu azma yake kwanza ilikuwa aende kuipeleka Simba kwenye nusu fainali, pengine tuvuke kwenye quarter final. Lakini utavukaje kwa wachezaji ambao yeye mwenyewe amekuja amewakutia njiani? Hilo moja. Lakini la pili ambalo lipo, Benchikha walimpa sifa kubwa kwamba kachukua vikombe vingi nini kwa kipindi kile, wanatoa tu maneno bila kuweka akiba, kwamba tunasema hivi lakini kesho tuweke akiba, tusije tukasema hivi tukaonekana hatuna maana. Leo hii wote walikuwa wanamuona Benchikha nzuri na wanataka kumtoa, wote wanaonekana hawana maana. Kwangu mimi, wanipende wasinichukie nini, lakini huo ndio ukweli. Lakini pamoja na yote, kumbuka kwamba timu ya Simba wakati Benchikha anakuja, kwanza timu hiyo ilikuwa na Matola na Juma Mgunda, wakaenda kwenye group stage. Wakati wameenda kwenye group stage, timu ile ikafanikiwa, akaletwa kocha Robertinho, Matola akashushwa chini. Robertinho kenda na Juma Mgunda wakafanya wonders. Lakini wakaja msimu mpya, Juma akatolewa, akaja Robertinho, timu inaenda Uturuki kambini. Akwenda Robertinho na timu, yeye ndio kocha mkuu. Nani anaenda kutengeneza mfumo? Nani pre-season inasimamiwa na nani? Na kocha msaidizi pengine ambaye yeye kamleta. Baada ya yule kocha kuja ndio anasimamia ile timu. Benchikha ametoka zake, amini Robertinho ametoka Brazil wiki moja kabla ya timu kurudi ndo ameenda kwenye mechi mbili za kirafiki alafu anarudi na timu. Ina maana hajaandaa timu pre-season ya kuwa yeye akufanya mfumo ambao anautaka yeye ili wachezaji wa adapt. Hapo problem kuja, wamekuja moja kwa moja kwenye competition period. Later on kaja baada ya kufungwa na Yanga akatolewa, akaletwa huyu mwalimu mzuri na akasifiwa kwenye sifa nyingi. Problemu yake kutoingia kwenye group stage, kufungwa na Mashujaa na juzi kufungwa na Yanga. Inatafutwa scenario ya sasa kuonekana mwalimu mbaya, wakati mimi nilishasema kabla ya leo hii. Lakini kumbuka wakati Benchika anakuja kulikuwa na mashindano ya AFCON, timu zote za wachezaji wa Simba, Yanga na wengine kadha wa kadha wakaenda kwenye timu zao za taifa. Kwenda kwenye timu za taifa, Benchika amebaki na wachezaji ambao hatawatumia katika mechi zake ambazo anakuja kwenye assignment yake aliopewa. Waliporudi kuna dirisha dogo ambalo wachezaji wamesajiliwa, lakini bado hawa wachezaji wa dirisha dogo kutengeneza mfumo ambao utakuja kuwa combine kati ya wachezaji wa zamani plus hawa wapya ili tupate mfumo tunaotaka ili tuende na timu, imekuwa haiwezekani kwa sababu na time nayo ndogo, kwa sababu wanaingia total kwenye competition period. Later on leo unasema Benchika hafai. Kwangu mimi kumuonea, kwangu mimi Julio ni kumuonea. Kama juzi nilimsikia president wa timu, amini mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Salim Try Again, kwamba kuna vitu sasa sijui kweli au uongo, nimeona kwenye mtandao imetrend kwamba Benchika hapasi kusema maneno kwamba sijui viongozi wako ovyo sijui nini. Hiyo kama kasema kafanya makosa, lakini ukija kwenye reality tutakuwa tunafanya makosa na kila siku tutakuwa tunafukuza makocha na kuleta makocha wapya. Mwisho wa siku tutakuwa tunaishia hapa hapa, tutakuwa hatuna tunachokwenda. Ili kocha afanye kazi na wachezaji anahitaji not less than 3-4 years. Hebu kumbuka Chama wakati yuko Simba sawa sawa, kina Jonas Mkude, kina yule Miquissone, Simba ilikuwaje miaka minne ile? Ilikuwa na kocha mmoja au wawili, lakini timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasema tufanye uvumilivu, tumpe wakati, tusajili wachezaji vizuri, tusiangalie tumejikwaa wapi, tutaenda kuangukia wapi. Tuangalie nini tunatakiwa tufanye ili Simba yetu inyanyuke. Sisi wote wana Simba, na hiyo Simba ina watu wakubwa kama kina Kassim Majaliwa, kina Kapuya, watu wanaumia kwenye hiyo timu. Kuna watu wanaotoa hela zao na mambo kadha wa kadha.
Naam, huyo ni Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini Pereira, unaweza ukamuita hivyo, kocha wa mpira wa miguu ambaye amewahi kuifundisha timu ya Simba kama kocha msaidizi, amewahi pia kuwa mchezaji katika klabu ya Simba na ni mwanachama wa klabu ya Simba, akiongea kwa makasiriko na masikitiko makubwa kuhusiana na matokeo mabaya ambayo amekuwa akiyapata. Lakini nataka nifafanue kidogo kuhusiana na hili ambalo linaendelea katika klabu ya Simba. Ni kwamba klabu ya Simba imepoteza unity katika uongozi wake. Yaani inaonekana viongozi wameshindwa kusimama imara katika kipindi hiki kigumu kuondosha hii hali ya kuzomewa muda wote na mashabiki. Unajua, unapolea haya yanayoendelea athari zake ni kubwa hapo baadaye. Wanachama wamekuwa wakitaka viongozi wajiuzuru, lakini viongozi hawataki kufanya hatua hizo. Basi walipaswa waje na kauli za kuwafanya wanachama wasahau hii azma ya kutaka wao wajiuzuru, lakini viongozi wamekuwa kimya. Hili mimi naliona lina athari kubwa sana na linaleta mpasuko kwenye klabu ya Simba. Kikubwa ambacho kinahitajika kwa sasa ni viongozi kujaribu kuwa wamoja, kushirikiana na wanachama wao, kuita mikutano ya mara kwa mara na kuangalia hali halisi, kuwafanya wanachama wajihisi wao ni sehemu ya klabu, mashabiki wao wajihisi wao ni sehemu ya klabu, kama ambavyo wamekuwa wakiwahamasisha kwenda viwanjani. Ikiwezekana watumie njia hizo hizo kuwapa ukweli hali halisi na kile kinachoendelea ili
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.